Kweli wameachana na ni nini kinaendelea? Kwa majibu machache kutoka kwa Posh.
Hamna sababu, muda tumeisha.
Kipi kimepelekea mpaka mblokiane, mfutiane picha?
Hata sijui, ni wrong story. Mimi yani basi tu tumeamua,
Ni hali ya makubaliano ama ilitokea tu mmoja kanuna kachukia kamblock mwenzie kwamba kwa sasa hivi mpeane muda?
tulikubaliana. Tuliamua tu, tujagombana.
Mmeamua.
Mm.
E bana, ni siku chache tangu penzi la Harmonize pamoja na Posh Queen kuweza kuvunjika. Sasa kulikuwa kuna maneno maneno kwamba bwana Posh Queen kamwacha Harmonize, Harmonize kamwacha Posh Queen, kila mtu anafanya zake. Sasa kupitia kipindi cha Amplifier cha Millard Ayo, Vito Vidox, mtangazaji kutoka Millard Ayo ameweza kufanya interview na Posh Queen, na Posh Queen ameweza kufunguka vitu vingi sana haswa kama ni kweli wawili hao wameweza kuachana na nini sababu ambayo imepelekea wawili hao kuweza kuachana. Sasa baada ya kuwepo kwa story kuwa kapo ya Harmonize na Posh Queen imeweza kuvunjika kutokana na wawili hao kupunguzana kwa mara ya pili tena kwenye mitandao ya kijamii na kufuta baadhi ya picha walizokuwa wakiwa pamoja. Yaani kwamba kuna picha ambazo Harmonize amepiga na Posh Queen na Posh Queen kuna picha ambazo amepiga na Harmonize. Sasa kila mmoja hapo, yani kwamba Harmonize na Posh Queen wameweza kufutiana picha, yani kwamba Harmonize kafuta picha zake ambazo amepiga na Posh Queen, lakini pia Posh Queen naye amefuta picha zote ambazo amepiga na Harmonize, yani kwamba picha zote ambazo Harmonize ameonekana akiwa na Posh Queen na picha zote ambazo Posh Queen ameonekana na Harmonize basi zimeweza kufutwa. Sasa mrembo Posh Queen akifanyiwa mahojiano na Amplifier Millard Ayo amefunguka kuwa ameachana na Harmonize, huku akisema kwamba hakuna sababu, ni muda tu umeweza kuisha. Hata hivyo hajui yeye kwamba ni hajui, ni long story, walikubaliana kupeana muda, lakini pia amesema kwamba hawajagombana bali ni kwamba wamekubaliana kuweza kupeana muda. Sasa haya yote ni mwendelezo. Mara ya kwanza tunafahamu kwamba wawili hao waliweza kuachana, sababu ikisema kwamba Harmonize sijui kamfumania Posh Queen, vitu kama hivyo, lakini mwisho siku tukaona wakarudiana, lakini mwisho siku tumeona sasa hivi tena wameachana. Na kama unakumbuka hii kama inajirudia kwa Kajala, wakati ule ambao yuko na Harmonize mara kwanza waliachana, Harmonize akatengeneza mabango, mwisho siku wakaja wakarudiana, lakini wakaja kuachana kabisa. Kila mtu akawa na mishe zake, yani Harmonize mishe zake, Kajala mishe zake, lakini sasa hii imejirudia tena kwa Posh Queen. Mara kwanza waliachana wakarudiana, sasa hivi wameachana. Na tumeona kuna video clip ambayo inamuonesha Posh Queen akibeng na mwanaume fulani hivi, wengi wakisema kwamba huenda ndio mtu wake wa sasa hivi. Huku kuna stories za chini chini kabisa zikisema kwamba Harmonize anataka kurudisha penzi lake kwa Kajala. Je, ni kweli? Basi tusubirie kuweza kupeana update, lakini mimi nakuletea moja kati ya sauti ambayo Posh Queen ameweza kufunguka haswa kuhusiana na penzi lake pamoja na Harmonize kweli nimeweza kuvunjika, na sababu ni kwamba wao wameweza kukubaliana. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Mwambie mwanao na mwanao amwambie mwanae kwamba African Voice tayari ashafanya yake. Signing out, tukutane YouTube Top Level TZ, subscribe kwa kubonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Ukifanya hivyo basi utakomentisha zaidi. Ya bwana, yeah man, bye bye.